Basi siku moja nikaenda kwa afisa tawala. Tulipofika kwa mkuu wa wilaya pale kuna afisa tawala mmoja hivi. Tulipofika nikamwelezea, nilipomwelezea akamuita. Alipomuita tuna yule yule mama, alipomuita yule afisa tawala alinitukana. Kwa kweli alinitukana yule afisa tawala. Sina hamu naye tena. Yaani mkuu wa wilaya anamfahamu yule afisa tawala. Tena yupo hapa hapa nimemwona. Alinitukana sana. Yaani nakwambia ndugu waziri mkuu, alinitukana ambapo sikutegemea kwamba afisa tawala ananitukana kiasi hicho. Namshukuru nani mkurugenzi ambaye alishawahi kunitumia 20,000 akaniambia niko mbali mama, ngoja nikupe kwa kuweza kuwezesha watoto siku mbili tatu. Lakini pengine pote nimepita waziri mkuu, ninachopokea ni mabango, ni mabango. Ananiambia kwamba kwani una cheti cha ndoa hivi? Waziri mkuu, unapokaa na mtu miaka 8 sio mke? Yaani mpaka wenye cheti cha ndoa, naomba tu wanijibu. Afisa tawala alinitukana asilimia kubwa, naishi kwa kutumia majirani.
Hebu tuambie hicho kisa, kwa nini kwanza umemtukana mwananchi aliyeleta kero yake ofisini?
Hizi kesi za kusema tumetukana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kutaka kudhalilishana. Kwa umri wangu, kwa utumishi wangu uliotukuka, siwezi nikafanya hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika ofisi ya mkuu wa wilaya na alikuja kumshtaki mume wake. Alipokuja kumshtaki mume wake, kwa kuwa ofisi ililetewa malalamiko hayo, mume wake huyu aliitwa. Wakati mume wake ameitwa, ambaye anasema yeye ni mume wake, yule mwanaume ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu wa shule ya msingi Tulieni, na hapo nyuma alikuwa shule ya msingi Kasekese. Sasa alipokuja ofisi ya mkuu wa wilaya, tukaona kwa kuwa huyu ni mtumishi tunaweza tukampata. Majira ya saa 7 Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika. Baada ya kufika, tulimsikiliza yule baba. Baada ya muda tukamsikiliza huyu mama. Sasa katikati ya hilo jambo, ambapo sasa ndiyo sura nyingine inaendelea hapo, yule mama baada ya kuwa tumemwita mume wake, majira yote ambayo mama alishinda ofisini, yule mama ambaye anasema alimkopesha mume wake alikuwa hajafika. Baada ya mume wake kufika, ambaye ni mwalimu, yule mama ambaye anasema alimkopesha hela naye akafika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitumia busara sana. Baada ya kutumia busara zile, swali la kwanza lilikuwa, huyu mama, huyu mume ni mume wako? Huyu mama anasema ni mume wangu. Baba, huyu ni mke wako? Anasema sio mke wangu, sijawahi kufunga naye ndoa, nimezaa naye tu mtoto mmoja. Tukasema sawa, haina shida, kuna changamoto gani? Sasa katikati ya hizo story, mwanamume ambaye ni mwalimu akaja na hoja moja nyingine kwamba yule mama ambaye anasema amemkopesha yeye hamtambui. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa huyu mama anamfahamu, mkuu wa wilaya mama huyu anamfahamu, vyombo vya ulinzi vinamfahamu. Anadai amechukua fedha kwa huyu mama, mume wewe anakataa. Hakuna maandikishano yoyote ambayo walikuwa wamepewa. Hizi kesi za kusema tumetukana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kutaka kudhalilishana. Kwa umri wangu, kwa utumishi wangu uliotukuka, siwezi nikafanya hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya jambo hilo tulitoa ushauri, kama ni kesi ya madai, viko vyombo ambavyo vinashughulika na madai. Tukuombe, nenda ukamshtaki au nenda mahakamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na kliniki ya kero pale, alikuja tena huyu mama, na baadaye kwenye zile kero mumewe wa huyu mama hatukujua ametokea wapi kwenye zile kero, na yeye tukamkuta. Unganisha connection nyingine hapo. Baada ya kusema mgogoro huu, mkuu wa wilaya alimwelekeza afande OCD ndugu yangu Ntwale, akasema amsikilize, na yeye afande OCD akatoa ushauri wake kwamba kama kuna madai atafute kwa kuyapeleka sehemu ya utatuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya yule mama kutoa malalamiko na kupewa ushauri huo, wakati mkutano umekwisha, mimi nikiwa getini sijaondoka, mama huyu alifika na watoto Na aliyelipa hela ni mama Mkulia. Anamlipiaje huyu hela ya bajaji?